Uchaguzi wa kura za maoni kumpata mgombea ubunge viti maalum kupitia umoja wa vijana wa UVCCM mkoa wa Mara umelalamikiwa na baadhi ya wagombea kwa kile walichodai umegubikwa na vitendo vya rushwa na kufanya uchaguzi huo kutokuwa huru na haki. Tujiunge tena na Augustine Mgendi kutoka Musoma.
Uchaguzi huo uliohusisha wagombea saba ulianza kwa wagombea hao kujinadi mbele ya wajumbe na kisha kupigiwa kura, ambapo Bi Juliana Masabula alitangazwa mshindi kwa kupata kura 20 kati ya 35, hatua ambayo ilianza kulalamikiwa na baadhi ya wagombea.
Mkoa wa Mara, tunaijua Mara. Ndugu msimamizi wa uchaguzi, uchaguzi haujawa wa haki.
Hata hivyo, kufuatia malumbano hayo, baadhi ya wagombea walikataa kata kata kutambua Bi Juliana Masabuli kuwa mshindi, huku mshindi huyo akisema kuwa uchaguzi huo ulikuwa katika misingi ya haki.
Mara ina matatizo mengi ambayo hayahitaji mtu yoyote anayekuja na begi na kununua madaraka na kuondoka. Hapa kuna wanamara wengi, tumetoka Mara, tumezaliwa Mara, tunajua misingi na miko ya vijana wa mkoa wa Mara.
Na huyo mgombea ambaye ameshinda, jana kulikuwa na kamati ya dharura, kamati tekelezaji mkoa, aliitwa kuomba kula. Wengine mbona hatukuitwa kuomba kula kwenye kamati tekelezaji ya mkoa?
Kwanza mimi nimeona uchaguzi ni wa haki kwa sababu umefanyika kwa ustaarabu na kwa ulivyopangwa. Kura zimepigwa na kila mtu kapeleka wakala wake kuhesabu kura. Na mimi tuhuma wanazosema sio mtu wa Mara, hizo ni zao. Mimi najiamini ni mtu wa Mara na naishi Serengeti Butenge.
Mapema akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Mara Bwana Dit Manko aliwataka wajumbe hao kuchagua mtu atakayeshirikiana na umoja huo katika kuimarisha umoja huo wa vijana wa UVCCM mkoa wa Mara.
Kwenye hilo wajumbe, naombeni tuwe makini. Hatuwezi tukachagua mtu alafu baadaye watose umoja wa vijana katika mkoa wa Mara. Tunataka ambao atashirikiana na umoja wa vijana, wenye viti wote wa wilaya na wajumbe wote.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.